Kwanza inasemekana waamuzi wale ambao wana ubora akiwemo Ahmed Arajiga yuko kwenye mafunzo ya CAF.
Arajiga, yes. Ala.
Kwa hiyo alikuwa hapatikani kwa pambano la kesho.
Okay.
La kesho. Lakini kikubwa
Mimi nikajua wameogopa.
zaidi tumepata waamuzi kutoka Misri.
Wameogopa lawama.
Unajua ni raha kuchezeshwa na waamuzi ambao hawawafahamu au hawafahamu siasa za mpira wenu.
Au hawana upande.
Ndio hiyo, kuna mwamuzi anajitahidi kutokuwa na upande, lakini anaweza akabalance kwa sababu anafahamu siasa za mpira wenu. Hasa ni raha kuchezeshwa na mwamuzi ambaye hawafahamu, kwa sababu mwamuzi anayewafahamu anaweza akasema bwana, hii mechi nitafanya nachoweza, hii mechi ishe sare, kwa sababu si anajua emotion ambazo zimepita hapa katikati.
Okay.
Lakini mwamuzi ambaye tumepewa hata katika mechi zilizopita, bila kuchezesha Simba na wengineo, ready ready, penati penati, ukifungwa goli 4 goli 5 umefungwa, hamna balancing yoyote. Kwa hiyo na nimeangalia kuna kikanuni ambacho kumbe kilikuwa kimewaruhusu watu wa TFF bodi ya ligi kufanya hivi kutoka waamuzi kutoka Misri.
Kuleta okay.
Lakini hili litakuwa pambano la kwanza la Simba na Yanga kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania. Na sio kwamba marefa wetu hawana sifa au wameukimbia huu mchezo.
Wana sifa. Wana sifa nani Adela, waamuzi wetu wana sifa, isipokuwa kuna vitu vingi wanafanya makusudi. Yaani wanajua sheria.
Pengine wanasema mimi sitaki lawama, bora nikae pembeni.
Wanajua sheria ila wanafanya makusudi. Waamuzi wetu wengi wanajua wanachokifanya, wanajua sheria zinasemaje, ila wanafanya makusudi. Sasa hapa tutakuwa na mwamuzi ambaye anajua sheria na hawezi kufanya makusudi. Tunavyojua so far hatafanya makusudi yoyote, kwa sababu kwanza waelewi vizuri sana politics za mpira wetu, isipokuwa wanajua hili pambano ni kubwa.
Yeah.
Wanajua hili pambano ni kubwa sana. Sidhani kama watataka waliharibu, kwa sababu kwanza tu ule special wao kuletwa Adela. Sawa sawa na wewe unavyoalikwa sehemu, umeenda Shinyanga kwa mgeni rasmi wa kitu fulani, hautafuatilia sana politics zinazoendelea pale, sijui mbunge hajasalimiana sijui na nani na nani, wala huwezi kuviingiza kwenye hotuba yako.
Yeah. Utafanya kilichokupeleka.
Wewe utafanya kilichokupeleka, utaondoka. Siasa za hapo utaziacha hapo. Kwa hiyo tunatumai kwamba waamuzi kutoka Misri watachezesha kwa haki, wataona umuhimu wao kupanda ndege kutoka Cairo. Na kule hao waamuzi wameweza kuchezesha dabi za kule ambayo ni Zamalek na Al Ahly, wanajua uzito wa dabi.
Ala. Yeah.
Hasa wewe dabi ya nchi za watu uende ukaitimbinganye.
Haiwezekani.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.